Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV. Ni mwendelezo wetu wa mahojiano pamoja na manahodha ambayo wapo hapa kwa ajili ya kutupeleka katika safina hili la kuelekea katika bahari ya kuitafuta elimu. Ninaye shehe wangu hapa Sheikh Zubeir, maarufu kama Sheikh Zubeir Madada, ambaye alitupa mada nzito, ubora wa kufuturisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, shehe wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kama Al-Amn TV tunatoa shukurani za dhati kwa kuendelea kuwa na sisi karibu, kutusapoti na kuweza kutuitika ili Waislamu wazidi kufaidika na dini yao, wajue ni jinsi gani watakavyojilea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunasema asante na Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri mrefu, akupeni kheri nyingi katika hili ambalo mnaendelea kulifanya.
Naam.
Kwa haraka haraka shehe wangu, mada hiyo vipi na ubora wa kufuturisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu sasa hivi tunasikia sisi ambao ni vijana huko nyuma, wazee wetu walikuwa na tabia ya kufuturisha, ima walikuwa na tabia ya kukaa barabarani, yule ambaye atakuwa ni mpita njia anapita anaitwa ili afuturu pamoja nao. Lakini sasa hivi hili jambo limepotea kabisa, halipo katika jamii yetu ya Kiislamu. Shehe wangu, unaona ni kiasi gani Waislamu tumepoteza maadili ya dini yetu kwa kiasi kikubwa, na inatokana na nini hii?
Naam. Kwanza na mimi pia nizitoe shukurani za dhati kwa Al-Amn TV kuweza kunifanya kuwa miongoni mwa watu ambao waliona kama naweza kuwa miongoni mwa watu ambao tutajumuika nao kwa minajili ya kuifanya dawa kuifikisha mbali. Kwa kweli ni kuambieni kwamba tutaendelea kuwa pamoja nanyi na kukusapotini kwa sababu huu ni wajibu wetu na wa kuweza kufanya hivyo. Ama hilo ambalo unalolisema ni kweli ndugu yangu, hata mimi niliyashuhudia hasa katika mji wetu wa Buyenzi na hata niseme Makamba, nimeishi pale, niliyaona, nikaenda Muramvya nikayaona. Watu walikuwa na tabia na desturi, wanafuturia barabarani, yani kwa sababu ya kumfanya ule mwenye ataonekana kwamba labda ni barabara ya pili, ni wa barabara ya pili alafu iko huko Ruvumera, anaonekana kama ni wa Ruvumera, yani pale pale karibu aone iftari karibu yake. Lakini niseme kwa nini imani zimeshapotoka? Na baada ya kuwa imani imeshapotoka, kitu kingine ni kwamba ule mchanganyiko wa jamii nyingi kutoka fasi tofauti na kupelekea kwamba majumba yameanza kuuzishwa na watu kusambaa, wazee wamepotea, wazee wamekufa, kila watu wamekwenda kivyao. Kwa hiyo hiyo pia imepelekea hivyo, na hasa ukisema hii miji ambayo watu wamekwenda kuhamia iko ni miji ambayo ni kila mtu na familia yake tu, kila mtu na watoto wake, tofauti na miji ule mji wetu wa Buyenzi, watu tunaishi ndani yake huwa mmoja, mna ndani yake karibuni hata familia tatu mpaka nne mpaka tano, lakini leo mtu anaishi nyumba yake ni familia yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo haya ndio yamepelekea kwamba hili jambo kuweza kupotea, lakini kama lingelirudia basi ingalau wale ambao wanaoishi pamoja wakasikilizana, basi nyumba mbili mpaka tatu mpaka nne mpaka tano tuweze kukusanyika tufuturu kwa pamoja. Kwa kweli hilo jambo likirudi ni jambo lizuri, kama vile mlivyosikia ujira wa kuweza kumfuturisha mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe pia unapata ujira kama zile zile thawabu alizozipata yeye mwenyewe mwenye kufunga.
Naam, naam.
Naam.
Naam, shehe wangu tunashukuru. Kwa hiyo kwa kumalizia swali la pili, kuna tabia ambayo imekuwa ni sugu sasa katika jamii yetu ya Kiislamu. Watu wanasoma asubuhi ile alfajiri, jua kuchomoza hadi jua linakapozama, wanafikiria kuwa Ramadhani imeishia hapa. Tunaona watu wakati wa kusali tarawih, mabinti ima vijana wanaendelea kuharibika. Unatoa husia gani kwa wazazi ambao wapo manyumbani, wanashindwa kuwa na ufatilizi ima muongozo katika familia zao, kana kwamba mwezi wa Ramadhani wanaudharau au wanaoshika kivingine vile, watoto kufikia kuharibika?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu kutokana na maadili ambayo yako wazi ya upande wa mabinti yameharibika kabisa. Wallahi ningeliwahusia wazazi waliangalie hili kwa jicho la tatu, kuonekana kwamba hawa mabinti tuwe tuna maanake tujifikiri kuwatafutia watu ambao watakao kwenda nao kwa minajili ya kuwa na uaminifu wao zaidi, kaka zao, ndugu zao, hata baba yake, yani au labda mtu mzima ambaye anaweza kwenda kusali nao misikitini kwa minajili ya kuchunga usalama wao. Kwa kweli mabinti wameharibika kiasi ambacho kuwaziwia, mimi kwangu naona ni bora zaidi kuliko kuwaachia waende hovyo, kwa kuwa hata swala zao za majumbani kule ni bora kuliko swala zao wanazozisalia misikitini. Hili ni jambo ambalo kwa kweli ningelipendelea kwamba wazazi walitazame kwa jicho la kina, jicho la tatu, kuwaangalia hawa mabinti wengi wanapokwenda kusali swala za tarawih. Na ndio maana tazameni takwimu ambayo mimi nimeichunguza ya baadhi ya mimba nyingi zinazozaliwa baada ya Ramadhani. Kuna mimba unakutana, kuna baadhi ya mimba nyingi zilipatikana wakati wa Yani humu humu ndani ya Ramadhani ndio mimba zilipatikana za mabinti wengi wanaokuja kujifungua baada ya Ramadhani. Juu ukihesabu miezi tangu yani ukihesabu mwezi wa Ramadhani kisha ukahesabu mpaka miezi 9 baada ya Ramadhani, unakutana mabinti wengi wanazaa mimba za nyumbani, unakutana mimba walizibebea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hili nimelichunguza nikapata ushahidi mzuri tu juu ya hili.
Naam, shehe wangu tunashukuru sana na imani wazazi ambao wanafuatilia TV zetu hizi watapata faida hii na naamini watafanya jitihada kubwa za kuwaongoza watoto wao. Na shehe wangu tunasema kama Al-Amn TV na TV zote ambazo zinapatikana katika nchi yetu ya Burundi hizi za Kiislamu, tunashukuru sana kwa kuendelea kuitika wito wetu. Allah kulipeni khairi, Allah kupeni umri mrefu wa kuendelea kutufunza na kuwaelimisha Waislamu. Naam, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fuata dini yako.